Shalom, ni Jumanne Mei 4, 2021. Naitwa Zawadi Machibya. Karibu tena katika Sauti ya Rhapsody. Ni tafakari ya neno la Mungu kutoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho ya neno la Mungu yanayolenga kukusaidia ili uliweke neno katika vitendo katika maisha yako ya kila siku. Yanatayarishwa na kuletwa kwako kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Yako katika lugha zaidi ya 3,000 duniani na bado lugha nyingine zinaendelea kutafsiriwa. Pamoja na haya, hakikisha unajifunza zaidi neno mwenyewe kutoka kwenye Biblia. Roho wa Mungu yu pamoja nasi tena leo tunapofanya tafakari ya neno hili, na yuko tayari kutupa hekima ya siri za neno lake. Ujumbe wa leo unasema ukamilifu wake. Neno letu la msingi linapatikana kutoka kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 22 hadi 23, nalo linasema, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Je, umewahi kufikiria kuhusu ukweli kwamba kanisa ni ukamilifu wa Kristo? Sisi ni utimilifu wa Kristo. Yeye ni kichwa na sisi ni mwili wake. Sisi ni ukamilifu wake, yeye ambaye anayekamilika kwa vyote katika vyote. Yohana sura ya kwanza mstari wa 16 inasema, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea, na neema juu ya neema. Tumepokea ukamilifu wake. Unapopokea ukamilifu wa Roho Mtakatifu, unapokea vyote kutoka kwake. Ubinadamu wako ulipandikizwa kwa uzima na asili ya Mungu. Leo wewe ni hekalu hai la Mungu. Umezamishwa ndani yake na yeye yu ndani yako. Haleluya! Umepokea ukamilifu wa kila kitu ambacho kina uungu katika Kristo Yesu. Nguvu zake zote, utukufu, umiliki na utawala, nguvu na hekima. Kila alivyo, anachomiliki na anachowakilisha, umepokea tayari. Hebu upiga picha. Ingekuwa unaishi maisha yako yote ukiwa na ufahamu wa aina hii, ungekuwaje? Kumbuka maneno ya Yesu katika Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na utele. Usingehitaji kingine zaidi ya uzima kutoka kwa Mungu wakati ulipozaliwa mara ya pili. Vyote alivyo navyo yeye umekwisha kuvipokea. Umepokea uweza wake, hekima, ufahamu, utukufu na utawala. Ndio maana si ajabu Yohana anatuambia katika Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17 kwamba kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Kama tungekuwa na uzima pungufu wa ule alio nao yeye, tusingeelezewa kuwa sisi tu ukamilifu wake. Angalia Waefeso sura ya kwanza mstari wa 23. Kila mmoja wetu amekamilishwa ndani yake na pamoja naye. Umejaa Mungu. Huu ni mpango wa Mungu tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, kwa sisi kuwa kama yeye na kuwa na ukamilifu wake. Amekamilisha hilo katika Kristo Yesu na kwa kumtuma Roho Mtakatifu kuishi ndani yetu. Maungamo. Nimejawa na Mungu. Utukufu wake u ndani yangu na unadhihirika kupitia mimi. Mimi ni taswira na kioo cha neema, hekima na haki ya Mungu. Kwa hiyo maisha yangu ni mwendelezo wa udhihirisho wa Kristo na yasiyo ya kawaida. Haleluya! Masomo zaidi yanapatikana kutoka katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 34, na unasema, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo. Na pia kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10 unasema, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo.
Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.